Kilio, kilio, kotakasheketeremosi handorokaya. Shika moyo wako, mwambie Yesu inatosha, mwambie Baba inatosha. Inua sauti yako, mwambie inatosha. Koramasheketerebos miriakoitariabosha. Huzuni ondoka ndani ya mioyo yao, uchungu achia kila kilio, toka kilio, ondoka kilio, ondoka. Hata wewe uliyebaki kule, shika moyo wako. Mandorokotakaraboshenderebasika. Maisha ya kuonewa, maisha ya kukataliwa, maisha ya kuonewa, umasikini, toka.
Fimbo inaanza kwa yule mtu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kanisani kwako kule kwa mwanzo, sio hii uliotoka sasa hivi. Kuna kanisa ulikuwa unasali kabla ya hili. Unalikumbuka? Kuna kanisa ulikuwa unasali kabla ya hili ambalo unasaliki.
Go deeper.
Yule mama yupo? Yule mama aliyekusaidia kule yupo? Bado yuko hai? Eh?
Sijui machoni kwa sasa, muda mrefu sijaenda.
Haujui? Tafute. Alifanya vitu vizuri kwenye maisha yako. Najua ukienda na zawadi yako ataikataa, lakini Mungu wa mbinguni atakutetea. Yule mama alikusaidia mambo mengi, lakini alikuja kuingiwa na shetani akakuumiza. Na ndio chanzo cha wewe kutoka lile kanisa lile la mwanzo. Nenda ukashukuru, eh? Nenda ukashukuru. Nenda, maana mume wako mpya sio yule.
Nitashukuru.
Yuko mwanaume ambaye Mungu ameshamwandaa kwako. Na hapa umekuja kumchukua huyo mwanaume. Maisha ya upweke. Unaambia Mungu siwezi kuzini, nionyeshe mme. Unaomba hayo maombi, unalia. Mwezi wa 8 ukafunga siku 2, ukamwambia Mungu nahitaji majibu.
Amina, kweli kabisa.
Na mikono yako juu. Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Yule aliyechukua nyota yako na kuitumia na mparalyze sasa hivi. Na mparalyze, na mparalyze kwa jina la Yesu. Anaondoka sasa hivi. Wewe achia nyota ya yule kwa jina la Yesu. Nimesha kuona na uwezi kubaki. I am a fearless prophet.
Oh yes.
You are going out now.
Oh.
Toka kwa jina la Yesu, mwachie. Achia nyota yake. Huyo anatakiwa kumiliki magari. Wewe unajua. Anatakiwa kumiliki duka la jumla. Wewe unajua. Umemwondoa huyu mwanaume ili aibike, useme ameokoka, ameokoka nini? Nimesha kuona hautafanya kazi tena kwenye maisha yake. Leo ni mwisho, jibu niondoke kwa jina la Yesu. Na kukata vipande viwili. Toka wewe pepo kwa jina la Yesu. Hebu sema toka. Hebu sema toka. Toka. Jibu naondoka kwa jina la Yesu. Ondoka. Wewe joka. Ondoka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kukaa naye tena. Leta. Huna mamlaka kukaa naye tena. Leo naikomboa nyota yake na nairudisha nyota yake na hutaitumia tena. Wewe iko nyoka ndani. Unasikia? Kwa nini imeonekana? Kwa sababu ya maombi yako ya siku 3 ya mfungo. Mwangalie jirani yako, mwambie usiache kufunga. Wewe ulifunga kaambia unahitaji jibu. Sasa iko nyoka, Nabii Olivia ameshaiondoa leo na haitarudi tena. Nenda na amani. Uzima kwa jina la Yesu. Uzima. Mrudishe.
Go deeper. Zoom. Deeper, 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 deeper.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Ondoka. Toka. Toka.
Sogeni nitawakunguta nyinyi mnaonifuata.
Wewe.
Wewe.
Wewe. Toka kwa jina la Yesu. Anatoa.
Oh yes.
Toa. Anatoa. Anatoa. Kwa jina la Yesu. Anatoa. Anatoa. Toa. Anatoa huyo, anatoa. Anaitoa. Leo anaitoa. Anaitoa. Anaitoa hiyo. Anaitoa sasa hivi. Kila uchawi toka kwa jina la Yesu. Shiva inaondoka.
Mtoto? Hauna mtoto? Umeshaolewa? Nani alikufa na kansa?
Ona nabii.
Unaishi na nani?
Go deeper, go deeper.
Deeper, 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 deeper.
Eh?
Go deeper.
Baba anaumwa nini? Sio miguu, ni kansa.
Professor.
Ni nini?
Professor.
Ni nini? Hapa wewe umekuja upokee uponyaji wake, sio kwa ajili ya huyu chini mahaba aliye ndani. Chini mahaba ndio anasababisha mahusiano yako hayadumu. Unanielewa? Anaondoka leo na utaingia kwenye ndoa takatifu. Baba, hii miguu ni kansa. Nisipokuombea leo na wewe itakupata.
Nauma magoti.
Madaktari wataenda kusema una kansa ya damu hapo ukisubutu kwenda.
Huko ninasema
Eh? Sasa mbona mimi nakuuliza unakataa?
Ona, ona, ona nabii, ona.
Eh?
Deeper, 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 deeper.
Kwa nini ulikuwa hujaelewa? Unauma miguu, unauma mabega, unauma mgongo.
nililazwa.
Eh?
Nililazwa mpaka hospitali magoti na presha.
Kwa ajili ya nini?
Ona, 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 ona nabii, ona.
Watasema ni kansa ya damu. Lakini mimi nampenda Yesu, anakuponya leo. Hauna ugonjwa. Hauna nini? Magonjwa yote Yesu aliyachukua pale msalabani. Na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanya nini? Nyanyua mikono yako juu, hauna ugonjwa.
Go deeper.
Baba, katika jina la Yesu, wewe pepo unayejigeuza kansa ya damu, mwachie huyu msichana sasa hivi kwa jina la Yesu. Nimebatilisha mauti yake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye mabega, mwachie afi ng'o, nyama yake hamtaila katika jina la Yesu. Ataishi, mwachie, atakufa. Baba, naachilia uzima juu ya huyu mwanamke. Kila uchawi aliyotupiwa na urudisha kwa aliyeutuma katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hautakufa. Wanataka kumuua. Kama asingekuja hapa wiki ijayo mngekuta watu wanalia msiba wake. Mwambie jirani yako, sitakufa. Sitakufa kabla ya wakati wa Mungu. Uliwahi kutumikia Mungu?
Go deeper. Zu.
Eh. Uliwahi kutumikia Mungu?
Professor.
Prophesy. Deeper, deeper, deeper.
Uliwahi kutumikia Mungu?
Utoto
Utoto ndo upi na ukubwa ndo upi?
nikiwa Sunday school ndo nilikuwa naimba kwaya.
Walete watoto wote hapa. Watoto wa kike simama juu. Watoto wa kike simama juu.
Mlika, mlika, mlika. Deeper, deeper.
Go deeper.
Watoto wa kike wote wadogo wadogo simama hapa. Wale wadogo wadogo wote pita hapa mbele. Watoto wa kike. Bado kuna vibinti vimekaa kule. Simama. Au nyinyi wazee? Watoto wa kike sio wa kubeba, wanatembea na miguu yao. Hata kama wako nje, nyinyi waleteni hapa.
Go deeper. Zu. Prophesy.
Unaona hawa watoto wageukie. Hiyo ndio kazi yako duniani.
Amen. Go deeper.
Wewe ni mwalimu wa Sunday school. Bwana amekupa hiyo huduma ya kulea watoto. Na unapenda watoto. Na umekuwa ukimwambia Mungu, mimi nitakiwa kufanya kazi gani kanisani? Maana kila eneo ninakoenda napata vita. Kazi yako ni watoto. Ni watoto, mkumbatieni dada, mkumbatieni.
Go deeper.
Mkumbatieni. Nenda. Kori ya mashaka tarabo
Teka.
Yes.
senderebo.
Ribesi makatarapayama.
Iya bokatara mashenderebo sika.
Ribe.
Watoto ndio kazi aliyokuitia Bwana. Mume wako atakukuta kwenye hiyo Unajua wewe ni mtumishi wake? Unajua wewe ni mtumishi wake?
Go deeper, go deeper.
Uliwahi kuhubiri Injili
Alishahubiri kidogo, sio sana.
kidogo Alafu ukastaafu.
Yes. Sema sijui ofisi yangu ni nini.
Wewe unataka kujua huduma yako ni nini?
Zoom, zoom.
Nataka
Nitaka kujua huduma yangu nafanya wapi na
Go deeper.
Sema zoom.
Zoom.
Pokea fedha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe umekuja hapa nasema nikikutana na huyo nabii, na kama ni nabii wa kweli aniambie huduma yangu.
Amina.
Na mimi leo nakwambia huduma yako, nenda kafundishe.
Hallelujah.
Bwana alitoa huduma tano, wewe ni mwalimu wa neno.
Amina.
Ndio kilichokuleta hapa. Na kanisani wamekuweka kwenye huduma ya maombi. Wewe ni nani?
Nimesema mwalimu.
Mwalimu wa neno. Si hauna amani?
Nyingine japo mimi ni kiongozi wa maombi, nilikuwa na shida sana. Ni kiongozi wa maombi kwa hiyo.
Wewe sio kiongozi wa maombi kwa sababu wewe huna nguvu ya kuresist mashetani. Hatuombei tu. Unapoomba na wenyewe wanaomba miungu yao wanakurudi.
Zoom.
Ondoka, mwachie huyu msichana sasa hivi. Toka, mwachie. Huyu msichana atakufa. Fanya haraka, mwachie. Mwachie.
Go deeper. Zoom.
Tamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh.
Haleluya. Lakini ongea na wewe ya kwamba utaenda ikiwemo nchi ya England, South Africa, Norway, America, na amesema utaenda Port Elizabeth.
Go deeper, go deeper.
Usiwaze mambo ya kurudi Kongo kwa sasa.
Zoom, zoom.
Hataki urudi kule kwa sasa. Ukirudi kwa akili utapata accident.
Go deeper, go deeper.
Yes.
Yuko mtu anaumwa atakufa kule. Watakupigia simu, nena kwa lugha utapata amani.
Zoom, zoom.
Hapana kwenda kule, muda bado wa kutoka hapa. Hapana kwenda kule. Mungu ameshaandaa mke wa maisha yako.
Amen.
Ameshaandaa mke. Huyu mke alikuwa haji kwa sababu hujapokea ndani yako.
Go deeper, go deeper.
Sema napokea karama yangu.
Napokea karama yangu.
Sema napokea pesa yangu.
Napokea pesa yangu.
Sema napokea maisha yangu kwa upya.
Napokea maisha yangu kwa upya.
Mpaka ukubali ndani. Kubali. Haijalishi umeteswa, umekosa chakula, anaenda kufanya jambo jipya. Hauna kazi utafanya duniani ila yeye kumtumikia.
Amina.
Utake ukatae, ukubali, wewe ni mtoto wa ahadi.
Amina.
Unajua agano lako na Mungu. Hauna kazi nyingine, ukiwaza biashara na ataipiga.
Zoom, zoom. Go deeper, go deeper.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Baba, katika jina la Yesu, naachilia uweza ndani ya huyu kijana wa kuhubiri Injili, wa kukuimbia. Leta wafadhili watakaomsaidia katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen.
Ndio.
Unaabudu wapi? Katoe zaka inayouma kule. Anataka akutumie. Uko tayari?
Amen. Nipo tayari.
Uko tayari?
Amen. Nipo tayari.
Hataki chochote cha kwako, anataka akutumie. Uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari kwenda kwenye nchi aliyo atakayo kuagiza?
Nipo tayari.
Uko tayari kukaa na watu ambao Yesu anataka ukae nao?
Amen. Nipo tayari.
Usiwaze kuhusu habari za kifamilia, Mungu atahusika nazo. Leo anaponya moyo wako. Huyu mtu aliyekuumiza msamehe.
Go deeper, go deeper.
Tena ni mtumishi, ni mtu uliyemwamini. Usikate tamaa. Bado Mungu yuko na wewe, anakujua. Neema ya Mungu Wa kiume atazaliwa kwa njia salama, usiwe na hofu. Humu kuna mtoto wa kiume, ushatafuta jina dada? Basi ulikuwa hujui jinsi yake, ulikuwa unataka kwenda ukaamulike, wakakwambia subiri subiri, wakakwambia subiri mpaka mwezi ujao. Natamka kama nabii Olivia, nabii wa kike aliyeinuliwa kwenye hii nchi. Nasema huyu ni mtoto wa kiume na utamleta hapa akishazaliwa.
Hallelujah.
Usiende kumulika wewe, mwache. Kwani mamako alikumulika? Nenda na amani.
Godipa uzuri.
Aweka pembeni. Wewe shikana hapa. Pepo aliye ndani ya huyu ndio aliye ndani ya huyu na ndio aliye ndani ya huyu. Wote leo mnawaachia hawa wanawake sasa hivi. Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Wote mnaondoka, wanaenda kuolewa. Ondoka! Aliye ndani ya huyu ndio aliye ndani ya huyu na ndio aliye ndani ya huyu. Fanya haraka. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Achilia kibali. Nasema naachilia kuinuliwa. Wiki hii utakutana na watu wa maana. Watu ambao hawatokani na Mungu hawatakutana na wewe. Ile baraka ya Mungu itatimia kwako. Nyota yako inaenda kung'aa.
Amen.
Nasema inaenda kung'aa.
Amen.
Nasema inaenda kung'aa.
Amen.
Utamuona Mungu katika maisha yako.
Amen.
Mungu ameshaandaa malaika wa kukutetea.
Amen.
Mungu ameshaandaa malaika kwenye ofisi yako.
Amen.
Kila mwenye nia mbaya atafichuka wazi wazi.
Amen.
Hautaota ndoto mbaya. Pokea kuinuliwa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautazaa mapooza.
Amen.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ulionitumia. Oh, ninajua ni kwa sababu ya uaminifu wako juu ya maisha yangu na maisha yao. Mungu, ninakataa mateso kwenye maisha yao. Nasimama kama hakimu, ninahukumu kila mashetani waliokaa katika ulimwengu wa roho kuzuia asiinuliwe, kuzuia asiolewe, kuzuia asioe, kuzuia biashara yake na kunyang'anya hatima zao. Mungu, nawaachilia mikononi mwako na wafunika kwa damu ya Yesu. Wiki nzima wakatawale, wakakutane na watu wa maana, kila mwenye uhitaji. Nami natamka baraka katika jina la Yesu. Mungu, angalia matoleo anaenda kukutolea. Nafungua biashara, nafungua kazi. Asiye na kazi mwana ukampatie kazi. Yule mwenye magonjwa naachilia uponyaji. Nakataa misiba, nakataa mateso kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Na asiye na sadaka, Bwana kumbuka maisha yake, angalia moyo wake katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Basi nimeshaombea.